Wananchi wanaoishi katika kata ya Kiranyi iliyoko wilaya ya Arumeru mkoani Arusha wamefanya maandamano na kufunga barabara huku wakishinikiza serikali kuweka marekebisho katika barabara hiyo ambayo inaelezwa ya kwamba kwa kipindi cha miezi 6 imewekwa kifusi bila kurekebishwa, jambo ambalo linaleta athari mbalimbali kwa wananchi wa eneo hilo. Wananchi hao ambao walifunga barabara hiyo kwa zaidi ya saa 4 wameiomba serikali kuanza marekebisho ya barabara hiyo inaanzia katika maeneo ya Silent Inn hadi katika eneo la Kiranyi ili kuwezesha wananchi hao ambao wanadai wameteseka kwa muda mrefu. Kusaga Ungura, News Update Media.
Ndugu mwandishi wa habari, kwa jina naitwa Emmanuel James Matalika, ni mwananchi wa Tanzania na ni mkazi wa Kiranyi. Tulikuwa na changamoto katika barabara yetu, na mimi kama Emmanuel ndo nilikuwa kiongozi wa kuwashawishi watu tufanye mgomo kufunga barabara, na tunamshukuru Mungu na tunashukuru wananchi kwa kuitikia, na zoezi letu limefanikiwa kwa 100% na mpaka kufanikiwa kuonana uso kwa uso na mkuu wa wilaya. Kuna baadhi ya watu, sisi kama sisi hatukutaka halmashauri au uongozi wa wilaya ujue nini kinachoendelea, tunataka kufanya surprise. Lakini kuna watu, baadhi ya watu ambao walitoa taarifa na tulitafutwa kwenye simu na tukasema wengine hatuishi Arusha mpaka tulipokutana leo. Na asubuhi tumejimu mapema sana hapa. Tulipofika hapa tumefunga barabara, likaja greda. Baada ya greda kuja, na taarifa za kuja kwa greda tulishapata kwamba greda litakuja kabla hamjaanza strike. Baada ya greda kuja, mkurugenzi wa TARURA aliamuru greda litoe mawe barabarani, na sisi wananchi tukaingia barabarani tukasema litatutoa sisi kwanza ndio ifuate mawe. Ndio pale tulipoongea na mkuu wa wilaya na tukamwambia tunakuhitaji wewe uje ndio shughuli ziendelee. Usipokuja wewe hakuna chochote kitakachofanyika katika barabara hii. Hii sasa hivi imekuwa ni kawaida ya kwetu hapa Arusha. Naona sehemu nyingi zimetokea migomo ndio vitu vinafanikiwa. Na sisi tumemwahidi mkuu wa wilaya endapo hawatakamilisha kwa wakati ombi letu, mgomo utaendelea. Tutafunga tena barabara mpaka watakapokamilisha. Hii barabara ina zaidi ya watu kama 300,000 400,000 wakazi wanaoishi huku juu mitaa ya Kiranyi. Inaanzia Silent Inn mpaka hoteli ya Freedom,
Kilomita ngapi?
takriban kama kilomita 6 au 5.
Naitwa Laurent, mimi ni mkaaji wa Kiranyi. Leo tulikuwa na tatizo la barabara hii ambayo imetusumbua kwa muda mrefu tokea mwaka jana. Mkandarasi alipewa kazi ya barabara hapa ili kuturahisishia kwa ajili ya usafiri, lakini hatimaye tuliona walitekeleza na kutuachia vifusi, tukawa tuna shida ya kupita, ikawa ni ajali, na pili ikawa pia tunatuathiri kiafya kwa ajili ya vumbi. Ndio tumefanya kufunga barabara na kuandamana ili tukaweze kupata kuwasikia viongozi wetu madiwani, na tunashukuru Mungu kwa kuwa baada ya kufunga tumeweza kuwapata diwani na mkuu wa wilaya, na ameweza kusikiza kero zetu, na tumeona hatimaye baada ya maongezi na yeye ameweza kuwaelekeza wakandarasi na barabara wameanza kuitengeneza.
Mlichofanya leo ni nini?
Tutaendelea kufanya migomo, maana imeonekana kuwa Tanzania hii yetu ili tusikike ni hadi tugome, ni hadi tupige kelele ndio viongozi waweze kutusikia na kupaza sauti iweze kumfikia Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ambaye anafanya kazi kwa juhudi ili sisi tukaweze kuipata maendeleo. Wanaowaangusha ni hawa viongozi ambao waliochaguliwa katika ngazi ya chini, wanaopatia wakandarasi kazi hawazifatilizii kiasi ya kuwa mpaka sisi wananchi tunakuwa na kero, tunakuwa na jazba hadi tunaandamana ndio wao waweze kuja kutusikia. Hatuwezi kumlaumu mkuu wa wilaya, maana amejitetea, amesema kuwa ana miezi 3 tokea ameingia kazini, ila kero hizi alizipata kupitia kwa wazee na ofisi husika ya Kiranyi walimpelekea kero hii na akaelekeza kuwa barabara hii itengenezwe.
Hapa katikati palitokea sintofahamu kati ya TARURA na mtu aliyepewa kutengeneza barabara hii. Lengo letu kama wananchi ni kweli, kila mtu anaona hilo tuta linaonekana, kila mtu analiona kwamba ilitakiwa itawanywe kwa wakati, si ndio bwana? Lakini kwa bahati mbaya ikashindikana kutawanywa kwa wakati.